Wanangu wa Yanga, piga kelele moja. Wanangu wa Yanga, piga kelele mbili. Wanangu wa Yanga, piga kelele tatu. Yes bwana, ule mchezo wa dabi ya Kariakoo, watu wengi walisema yao yatakuwa tarehe 25, ndio yaliyotokea yametokea, baada ya Simba kumwagwa machozi mazito tena ya damu ndani ya uwanja kwa Mkapa. Watu hawakutegemea na watu wakafungwa midomo na wakashindwa kuongea. Hii siku ambayo ilikuwa kwa wanasimba ni siku mbaya sana, tena kwenye dakika za mwishoni ambazo watu wengi hawakutegemea, walijua kwamba hii ni draw, lakini walipigwa goli mbili ambazo ziliwafanya wanasimba kukata tamaa kabisa na mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Na pia wanasimba wenyewe wanasema kabisa, kama tumefungwa leo basi hatutoweza kufunga tena, na tumekubali kwamba Yanga ni baba lao, kwa sababu tayari washaonesha ulijali wao ndani ya nafasi 4. Lakini mashabiki wa Yanga pia hakubaki hivi hivi baada ya msemaji wa Yanga kusema wajiandae kunywa supu ya ngamia. Jamaa akajitokeza akasema kwamba jamani, hizo pesa ambazo mnazichanga changa kwenda kunywa supu ya ngamia na chapati ni bora mngeziwekeza hizi ili kulipa wachezaji. Yes bwana. Yaani kuna pesa ambazo wanazitoa kuwekeza kwenye masuala ya supu kuwafurahisha mashabiki, ni bora wangeziwekeza kuwalipa wachezaji. Inavyoonekana Yanga Afrika ni kuna madeni mengi ya wachezaji, yaani wachezaji wa Yanga Afrika ni wengi wanadai dai. Kwa hiyo jamaa akaona hawashauri tu wanangu wa Yanga, amshauri mwana msemaji wa Yanga Afrika kumwambia bwana, hiyo pesa ambayo unaenda kuichezea kunywa supu na chapati ni bora tu ungeiwekeza ili kuwalipa wachezaji ili wasije wakagoma ikatokea kama ilitokea kwa Simba. Tunajua wazi kwamba Yanga Afrika nasema ni timu bora ambayo haishikiki tena, kwa sababu imeonyesha ulijali wake na ndani ya nafasi kadhaa kadhaa hivi, na pia yamchapa misimu minne Simba bila kumwogopa, na kichapo chake ni historia. We ndugu yangu wa Yanga African, nenda kwenye comment hapo, sema chochote afu sema yeah, ni vyede ni oleta ni yente kabisa. Na je, tunywe supu ama tulipe madeni? Wanangu, naomba subscribe, comments na kulike channel kupenda Dazeni TV, maana hapa ndo sehemu ya ushashambe na udaku wewe. Asante.